Bodi ya kampuni ya Twitter imekubali bilionea Elon Musk kuinunua Twitter kwa kima cha dola bilioni 44. Bwana Musk, ambaye alionyesha nia kununua mtandao huo wa kijamii wiki 2 zilizopita, amesema Twitter ina fursa kubwa mno ambazo atazidhihirisha na kutaka mageuzi kadhaa kama kulegezwa kwa vikwazo na kufutwa kwa akaunti feki. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Elon Musk ndiye mtu tajiri zaidi duniani kulingana na jarida la Forbes, akiwa na wastani wa jumla ya dola bilioni 273.6 kutokana na umiliki wake katika kampuni ya kutengeneza magari ya umeme ya Tesla ambayo anaimiliki, na pia anaongoza kampuni ya anga ya SpaceX. Uuzaji katika hisa za mtandao wa Twitter ulisimamishwa wakati uvumi uliongezeka kwamba kampuni hiyo imekubali kununuliwa na bilionea Elon Musk. Taarifa kutoka nchini Marekani zinasema kuwa kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii imekubali ofa ya dola bilioni 43 kutoka kwa tajiri huyo duniani. Elon Musk anasema Twitter lazima iwe jukwaa la uhuru wa kujieleza. Lakini Bi Vivian Schiller, mwenyekiti wa zamani wa Global News kwenye Twitter, anasema na wasiwasi kuhusu mpango wa Bwana Musk.
My area of concern is that the things that he said on so far, which is very limited, about changing Twitter into a free speech zone and his lack of follow through on being able to explain exactly what he means by that has me very concerned.
Eneo langu la wasiwasi ni kwamba mambo ambayo anasema hadi sasa ni machache sana kuhusu kubadilisha Twitter kuwa eneo la uhuru wa kujieleza na kufuatilia kwake kuweza kuelezea ni nini haswa alimaanisha. Kwa hivyo kumetia wasiwasi sana. Nadhani unajua jinsi alivyorekebisha Twitter. Sidhani kama anafahamu kwamba yuko katika ulimwengu wa maumivu, nikiwa mkweli.
I think there's a level of naivete when it comes to how he's going to quote unquote fix Twitter. I think he's in for a world of hurt, to be perfectly honest.
Mwaka uliopita mwezi wa Januari, mtandao wa Twitter ulifunga kabisa akaunti ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kutokana na ghasia zilizofukuta huko Capitol Hill, Marekani. Vivian Schiller anasema kwamba aina hiyo ya sera iliyochukuliwa inaweza isifanye kazi chini ya uongozi wa Elon.
What's off limits? What is now going to be fair game if it's Elon Musk's Twitter?
Je, ni nini kitakuwa ndo mpaka alisema?
Is provocation, incitement from the President of the United States to insurrection?
Je, sasa ni kipi kitatambulika kama usawa ikiwa Twitter ni ya Elon Musk? Je, itakuwa vipi?
That's fair game? Okay. What about death threats to individuals?
Vipi kuhusu vitisho vya vifo vya watu binafsi?
What about racialized abuse and misogyny and threats to bodily harm for underrepresented groups?
Vipi kuhusu unyanyasaji wa ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wanawake na vitisho vya madhara ya mwili kwa makundi ambayo hayawakilishwi na watu wengi?
Where is he going to draw the line?
Ataweka mstari wapi na hii ina maana gani kwa Twitter?
And what does this mean for Twitter? There's no such thing as no content moderation.
Hakuna kitu kama udhibiti wa maudhui.
He's already said on the record that he will abide by the laws of individual nations.
Tayari ameshasema kwenye rekodi kwamba hatatii sheria za mataifa binafsi.
That in and of itself is going to be quite limiting.
Hilo lenyewe litakuwa kikwazo kabisa.
Many countries have their own laws about what is and isn't permissible on Twitter.
Nchi nyingi zina sheria zao kuhusu kile kinachoruhusiwa na kisichoruhusiwa kwenye Twitter.
So I don't think he knows what he's getting himself into there.
Kwa hivyo sidhani kama anajua kilichopo.